Mtazamaji wa Jamvi TV, karibu tena kwenye Jamvi Updates ambayo tunakupa zile habari ambazo zimeweza kutufikia kwa muda mfupi ambao tunakuwa nao. Kama ilivyo ada, leo Mheshimiwa Hamad Rashid, Waziri wa Afya wa Zanzibar, alitangaza ongezeko la wagonjwa wa virusi vya COVID-19 yani corona hii leo huko Zanzibar na kufikia idadi ya watu 12 kutoka idadi ya watu 9 wa awali. Sasa kufikia hapo pia leo Zanzibar imetoa tamko juu ya vyombo vya habari namna ambavyo vitakuwa vinatoa habari kulingana na kujikinga na maambukizi haya ya virusi vya corona. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa barua rasmi kabisa. Labda niweze kukusomea kidogo jinsi ambavyo barua hii imeelekeza mambo ya kufanya. Barua na inukuu kama inavyosema: Taarifa kwa vyombo vya habari. Katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona na kuepuka mikusanyiko, kuanzia leo Aprili 13 mwaka 2020, mikutano ya waandishi wa habari na shughuli zingine zitakazofanya waandishi wa habari kukusanyika zinasitishwa rasmi. Hivyo basi, taarifa ya Waziri wa Afya Zanzibar kuhusiana na virusi vya ugonjwa wa corona zitatolewa kwa njia ya press release, yani kwa kurusha moja kwa moja kupitia shirika la utangazaji Zanzibar yani ZBC, au kurekodiwa na kusambaza taarifa hiyo kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla. Taasisi zote zenye shughuli zinazowajumuisha waandishi wa habari tunaomba kutumia njia tuliyoelekeza na kujiepusha kwa namna yoyote ile kuwaitia waandishi wa habari katika shughuli zao. Wahariri na waandishi wa habari tunawasisitiza kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya wa serikali na kwa ujumla kwa kuepuka mikusanyiko. Imetolewa na idara ya habari maelezo Zanzibar leo tarehe 13 Aprili 2020 na kusainiwa na Dr. Juma Mohamed Salmu, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na habari Zanzibar. Naam, endelea kufuatilia mtazamaji, kucomment, kulike na vile vile kuendelea kutufuatilia kwa Jamvi Updates, kile kinachotokea tunaweza kukuletea moja kwa moja. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, kama kawaida Mr Updates wa hapa Jamvi Online TV, na kualika tena baadaye kwa wakati mwingine. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.